الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، مجيب الدعوات، رفيع الدرجات، وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات، رافع السماوات.
Sheikhana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qira'u al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wila wa tafasir warzuqna ittiba'a. Amma ba'd. Inshallah tunaendelea na kitabu chetu tunatokea ukurasa wa 12, ukurasa wa 12 natokea chini kabisa, swala la 31, swala la 31. Hal dukhulu dukhani, tunatokea hapo
20,
31,
kurasa 120.
120, ukurasa 120, ukurasa 120 tunatokea chini kabisa, swali la 31 sijui 21. Anasema hal dukhulu dukhani, je, kuingia moshi fi anfi saimi, katika pua ya mwenye kufunga, yafsudu saumahu au yufsidu saumahu. Kuja kwa sababu kuna kasra kwenye simu, kwa sababu yufsidu saumahu, itaharibu saumu yake, ule moshi itaharibu saumu yake, ingia moshi kwenye pua. Moshi. Jim, jawabu anasema dhakara alfuqaha, wametaja hilo wanachuoni wa sheria, anna kwamba ma la yumkinu ihtirazu, kile ambacho hakiwezekani kujilinda anhu, na kitu hicho, la yuftiru, na kuwa hakifungulishi, kitu ambacho huwezi kujikinga nacho, huwezi ukajikinga nacho binadamu, huna nini hiyo, basi nakuwa la yuftir, hakifungulishi. Kabali riqi, kama vile kumeza mate, hafungulishi, sababu kitu ambacho huna huwezi kujilinda nacho, sababu mate nsimeze, mimi nitafunga na mate nsimeze. Kwa hiyo kama kumeza mate, una meza na huku umefunga mate, unaona somo haibatiliki, ambayo mate yenyewe ya tahir, lakini mate ndio kwa tahara, maana hajajikinga na damu. Sasa mate ya damu semeze, yani itakuwa na tembo. Mate safi ndio anasema tahir, mate ndio kwa yako tahara, sio mate ambayo yashajikinga na najis. Min maadinihi, katika sehemu zake. Maadini ni sehemu zake zile ambazo mate yanapokaa, sehemu zake yanapokaa mate. Kwa hiyo ukimeza itakuwa ni sasa na hivyo. Wa ghubaru tariqi, wa ghubari tariqi, na vumbi la njia pia huwezi kujikinga nalo hili, pia na kwa huwezi kujikinga nalo vumbi la njiani, kwenda njiani mavumbi huku umefunga kuingia, ile somo haibatiliki, sababu huwezi kujikinga nalo vumbi katika njia. Wa dukhani almasna'i, na moshi wa kiwandani. Una kazi yako unafanya kiwandani, kiwanda kina mambo moshi moshi yale, yani huwezi kujikinga nayo pia, saumu yako haitoharibu saumu yako, moshi wa kiwandani. Almasna ni kiwanda, kwa hivyo dukhani almasna, na moshi wa kiwandani. Awil mawqili, au pengine moshi Sehemu ya kupika. Mauqidi, sehemu ambayo inawashwa moto, kwa maana sehemu inawashwa moto, maana sehemu inayopikwa pahali panawashwa moto na wewe ukawa unakaa ndani yake, sehemu inawashwa moto. Sehemu mauqidi hasa ni pahali panapowashwa moto, sio kupika, sehemu tu ya kuwashwa moto. Kuna moto umeashwa, unaashwa labda sio jambo gani, lakini kaule moshi wake na wa kuingia, ndio mauqid, ni sehemu iliyowashwa moto. Pia hiyo haitubatilika kwa sababu ya ule moshi kuingia. Wa gharbalati daqiqi, na yale machenga machenga ya unga, unga una machenga machenga yake unaposagwa katika viwanda vile, unakobolewa ile katika kama makapi yale, wa gharbalatu daqiqi yale, mfano kama ngano ile ikiwa inasagwa inabidi inakuwa inaingia. Kwa hivyo na yale pia haitubatilisha saumu. Wa dhauqi taami, na kuonja chakula pia haitubatilisha saumu. Kina mama wanapika Ramadhani kaonja afu katema, lakini haja chumvi imo, kwa hivyo inakuwa inasamehewa, hatoi madhali hawa mezi, basi vile vile haitubatilisha saumu. Wa dhauqi taami, na kuonja chakula, litabikhi, anasema kwa mpishi aliyepika, mpishi. Kwa hivyo hata kwa mwanamume tu kwa nia yako umeonja, basi haina neno. Kwa hivyo unapoonja chakula pia haitobatilisha somo yako madhali hujameza. Washami rawaihi, na kunusa harufu atayiba nzuri, ukawa unanusa harufu nzuri nzuri, unanusa, ukawa unanusa hichi kwa sumini, unanusa harufu nzuri nzuri, unanusa kwenye pua yako, haibatilishi somo, haitubatishi somo. Kwa ni makruh tu, umefunga jiepushe na vitu vile, lakini somo haitobatilika. Lakini amemaliza swala, anaingia sin swala nyingine. Shakhsun, anasema mtu, lahu malu kathiru, mtu ana mali nyingi. Tujalie mtu ana lahu malu kathiru, ana mali nyingi. Walakin, lakini hadha shakhsu, huyu mtu madinun, huyu mtu madinun, ana deni, anadaiwa. Madinu na ana mali nyingi, lakini mtu ana deni. Fahal, basi je, yajuzu lahu, inajuzu kwake dafu daini, inajuzu kwake kulipa dafu, kuondosha lile deni alaihi, juu yake, kabla ikhraji zakati, swali kwake, kabla ya kutoa zaka. Kwanza alipe lile deni kabla ya kutoa zaka. Jim, jawab, anasema azakatu, zaka, faridhatun, zaka ni fardhi, islamiyatun, ni fardhi ya Kiislamu, thabitatun, iliyothibiti, bilkitabi wassunna, iliyothibiti kwenye Qur'ani na sunna, hadithi za Mtume, imethibiti kwamba ni fardhi zaka. Wal ijma'i, hata makubaliano wanachuoni pia wamekubaliana kwamba ni fardhi. Wa hiya, na hiyo zaka, tajibu, inawajibika, ala linsani, juu ya mtu, almaliki, aliyemiliki, linisabi, kiwango, kifika kiwango chake utatoa zaka. Zaka ina kiwango, linisab, kile kiwango. Wa hiya wa fi zakati lmali, na katika zaka ya mali, zaka ya mali, la tajibu, haitowajibika zakatu, zaka, fi nisabihi, katika kiwango chake, illa, isipokuwa idha marra, patakapopita, alaihi, juu yake, amun, mpaka patakapopita juu yake mwaka. Mwaka ya zaka ya mali mpaka ipite mwaka, mwaka hijriyu, mwaka wa Kiislamu, wa hijria. Kihesabu kwa hesabu hilo mwanzo zaidi zaka unatoa kwa hesabu ya hijriyu, hesabu ya hijria ya Kiislamu unatoa zaka. Walakin alfuqaha, lakini wanachuoni wa fiqh, qalu, wamesema, inna shakhsa, hakika mtu, idha kana indahu, atakapokuwa huyo anayo mtu, malun, ana mali, yastahiqu, mali hiyo inastahiki, ikhraja zakati, kutolewa zaka, anhu, kwa mali hiyo, walakin.
Fa innahu, hakika basi, yabdau, wanasema wanachuoni, ataanza awalan, ataanza mwanzo, biqada'i daini, ataanza kulipa deni. Wanachuoni wanasema alipe deni kabla kutoa zaka, kwanza zile pesa alipe deni. Alladhi, deni ambalo
Alaihi dainu alaihi
biqada'i nini alayhi,
alaihi juu yake.
alladhi alayhi, sio kwamba alipe deni alladhi, deni ambalo alayhi liko juu yake, limemkaa juu yake.
Alladhi alaihi.
Kwa maana ile wanachuoni wanasema kwanza alipe lile deni, alipe deni ndio jambo muhimu, kwa sababu deni la alipe zaka ukitoa wewe safi, ile mali yako wewe umemiliki mwenyewe iko juu, lakini una deni unahesabu kama si yako, si sehemu nyingine inakuwa si haki nyingine si zako wewe. Kwa hivyo kwanza alipe deni, wanachuoni wanasema fa in baqiya. Sasa wanachuoni wanasema fa in baqiya, pengine ikibakia shay'un, kibakia kitu baada wafai daini, baada ya kule kutekeleza deni, baada wafai daini, baada ya kwamba kishakitekeleza deni ikabakia, wastahaka, na baada ya kubakia pakastahiki ikhraja, ule utoaji zakati wa zaka ukastahiki anhu, kwa na mali hiyo, baada deni kishalipa na pesa ilibakia, atoe zaka vile vile. Zile pesa zilibakia zinafaa zinatosheleza kutoa zaka, lakini zimepungua sababu kalipa madeni. Fa innahu, hakika huyo, yukhriju, atatoa an hadha aljuz'u albaqi, an hadha aljuz'i albaqi, atatoa hii sehemu iliyobaki zaka, atatoa sehemu iliyobakia. Kama ilikuwa milioni 100 atoe zaka, akalipa madeni kabaki 50, 50 atoa zaka tu, atatoa ile 50, milioni 50 50 atatolea zaka, sababu ile 50 hatu kalipa deni, kuna kile chake tu ndio atatoa zaka fakat bas. Walianna almalika, kwani hakika mwenye kumiliki, almadina, hakika mtu anayemiliki lakini akawa almadina anadaiwa, yeye kamiliki pesa lakini akawa anadaiwa, la yuaddu, hapatohesabiwa ghaniya, kwamba tajiri. Kisheria hatuhesabiwa ndio ana uwezo, wengine na madeni uwezo kwa hatuhesabiwa ghania kwamba ndio amejitosheleza, ni ana uwezo, au qadiran, au hatuambiwa huyo ni muweza wa kutoa zaka, au malikan, hatuambiwa amemiliki, sababu si chako. Naona Uislamu unaangalia hivyo, si chako wewe, zile pesa za watu unadaiwa hizi, basi si chako, usije ukatoa zaka hizi pesa nyingine si zako. Unaona? Yapo hatuambiwa kamiliki. Lianna almala, kwani hakika mali almawjuda, mali iliyoweko, fi yadaihi, katika mikono yake, qad sara, hakika imekuwa mustahikan, yenye kustahiki, lildainina, kwa wenye kudai. Sasa tayari wenye kudai, kwa maana hata akaambiwa hata kwa yeye hesabika ni mwenye kudaiwa, atakuwa hana chake, atakuwa yeye itakuwa hatuhesabiwa na uwezo, kwa sababu ile mali iliwepo itakuwa ile mali iliwepo inahesabiwa ni wenye wanastahiki wenye kudai, ndio haki yao, ndio haki yao, ni haki yao. Wadhalika, na hilo, idha kana dainu, itakapokuwa deni, yastaghriqu, pengine deni alikuwa nalo wewe linamalizia, linamaliza, yastaghriqu, linamaliza lile deni lilokuwa nalo, pengine linamaliza jamia malihi, pengine ndio linamaliza mali yake yote. Sawa, wadhalika, na hilo, idha kana dain, itakapokuwa lile deni, yastaghriqu, likawa linamalizia, linamaliza jamia malihi, mali yake yote, likanamaliza mali yake yote. Wa hadha, na hii ndo maana kaulihi, na hii ndo maana kauli yake an-Nawawi, Imam Nawawi.
Lipa pesa zote ndio sina changu, basi wewe hutoi zaka, lakini umelipa zimebakia, sheleza kule bakia
Shaeleza. Wa maana qawlihi, asema hadha maana qawlihi an-Nawawi, hii ni maana kauli yake Imam Nawawi fi al-Minhaj,
katika kitabu chake Fil Minhaji,
katika kitabu chake Minhaj Imam Nawawi aliposema la yamna'u dainu, halituzuia deni, ujuba zakati,
wajibu wa zaka. Imam Nawawi anasema deni halizuii wajibu wa zaka,
halizuii wajibu wa zaka. Uko na deni basi zaka utatoa, hatuzuia. Yani anakusema Nawawi, idha kana la yastaghriqu, itakapokuwa deni halimalizi jamia malihi,
tare itakapokuwa deni halimalizi mali yake yote, kwa halimalizi haitozuia zaka deni. Madhara haijamaliza mali yote, mwenye atatoa mali iliyobakia
ataitolea zaka. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume amesema la sadaqata, hapana sadaka, hapana zaka illa an dhahri ghina. Hapana kusudia sadaka zaka, hana zaka illa isipokuwa, hapana zaka illa isipokuwa an dhahri ghina, ulitoke katika mgongo wa mtu mwenye uwezo. Ghina, mtu mwenye uwezo, Mtume akasema sasa wewe unadaiwa deni yote, uwezo kwa
bali si hivyo anachosema Mtume akasema zaka itolewe mtu ambaye ala dhahri ghina,
mtu mwenye uwezo. Wal ghina, asema na uwezo hapo, utajiri hapo kusudia uwezo ghairu mutahaqiqi, haukuwa wenye kuthibitishwa, uwezo utakuwa haujathibitishwa
fi hadhihi alhalati, katika hali hii utakuwa hujathibitisha, haujathibitika, utakuwa
la ghairu mutahaqiqi, haujathibitika
fi hadhihi alhala, katika hali hii utakuwa uwezo haujathibiti uwezo. Kwa hiyo ana deni matakuwa atamaliza deni mali yote imemaliza, atakuwa kwa hali hii utakuwa huyo haujathibiti uwezo, ati utakuwa hana uwezo.
Ndio kasema wal ghina, na uwezo hapa ghairu mutahaqiqi, utakuwa haujathibiti, utakuwa haujathibiti,
ghairu haujathibiti katika hali hii, katika hali hii itakuwa hajathibiti uwezo, utakuwa huyo hana uwezo. Kwa sababu tahaqqaqa kuthibiti, sema haqqaqa kuthibitisha. Kwa hivyo akisema muhaqiqi kuthibitisha, ghairu mutahaqiqi utakuwa hujathibiti uwezo, utakuwa haujahakikishi, haujathibiti kwamba huyo ana uwezo.
Wakadhalika hivyo hivyo qala Allahu azza wa jalla, Mwenyezi Mungu azza wa jalla amesema khudh Muhammad, chukua min amwalihim,
unaona, anawaambia chukua katika mali zao au Waislamu, mali zao Muhammad uchukue hiyo zaka. Kalimata amwalihim, neno la amwalihim, hizo mali zao, tadullu,
panatoa dalili ala annahum, kwamba wao
malikuna laha, wenye kumiliki. Ati hatuweza kama wachukua mali zao, mali zao maana kile umekimiliki iwe mali yako, iwe umemiliki,
iwe malikuna laha, iwe umezimiliki hizo mali. Wa inda wujudi daini, na wakati panapokuwepo deni, fi mali insani, panapokuwepo deni katika mali ya mtu, la yakunu malikan, hatakuwa huyo mwenye kumiliki, lahu haqiqatun,
hatakuwa mwenye kumiliki, hatumiliki wake hakika, kwamba atakuwa kamiliki kwa hakika, atakuwa kamiliki tu ile kwa kamiliki ile ziko miliki mikononi mwake, lakini hakika atakuwa hajamiliki kwa sababu ndo pesa ambazo anadai.
Itakuwa la yakunu malikan, hatakuwa kwamba ni mmiliki lahu, hakika
atamiliki wake hakika, kwamba hakika mmiliki,
atakasema si mmiliki kwa hakika. Sin swali, hal yajuzu, je inafaa naklu, kuhamisha zakati mali, zaka ya mali, min baladin, kutoka kwenye mji, ila baladin akhar,
kupeleka mji mwingine. Mali kutoka mji hii unatoa mji mwingine, unatoa Unguja unampa mtu mali Pemba, na Pemba anatoa mali anapeleka mtu Unguja, au Unguja apeleka Dar es Salaam, hiyo zaka yangu unapeleka Dar es Salaam. Je, ndio anauliza swala hili,
je inajuzu? Jim, jawabu al-aslu, asema asli fi ikhraji zakati, Asli katika kutoa zaka asema asli katika kutoa zaka huwa nako au nayo antuta, ile zaka ni kupewa lifuqarai albaldati, zaka anapewa wale maskini mafukara wa mji, kwenye ule mji wanapewa, allati, mji ambao yuqimu, anafanya mtu makazi fiha, zaka mji ambao yuqimu fiha, kufanya makazi yule mtu ndani ya mji huo. Al-insanu ndio huyo mtu anafanya makazi, mtu ambaye anafanya makazi mji huo ndio huyo anapewa zaka. Wayujadu, na hupatikana fiha, wayujadu fiha maluhu, na pia hupatikana fiha kwenye mji huo maluhu, mali yake. Wayujadu fiha maluhu lianna ar-rasula, kwani hakika bwana mtume yakulu, alikuwa akisema tukhadhu min aghniyaihi, mtume alikuwa akisema tukhadhu, panachukuliwa min aghniyaihi, kutoka kwa matajiri wao, zizo zaka zinachukuliwa kutoka kwa matajiri wao, waturaddu, zinarejeshwa ila fuqaraihim. Na mtume akasema zinarejeshwa kwa mafukara wao, illa isipokuwa idha lam yujadu, utakapokuwa hapajapatikana fi baldati, labda katika ule mji, dafi'i zakati, wale wenye kutoa zaka, mustahiqu lizakati, watakuwa lam yuda, hapajapatikana fi balda, katika mji, dafi'i zakati, wale watu wa zaka, hakupata mustahika lizakati, anayestahiki kwa zaka, wale wenye kutoa sababu mbona mji huo hapa sijapata mimi, na kwa jambo si rahisi hivyo, lakini kwa hujapata hivyo. Hadha, hili ma alaihi Shafi'i, hili ndio juu yake Imam Shafi kapiteni, kwamba mji ule ambao umetoa mtu ambaye ndio yuko pale na mali zake yuko pale katika mji ule, basi ndio atoe zaka, atatoa zaka. Hadha, hili ma lile ambalo alaihi juu yake analo Ash-Shafi'i, hii ndio juu yake ambayo kaibeba kauli nani? Imam Shafi'i anasema wapoe zaka wale wale kwenye mji ule na mji wako wape zaka mji ule, hiyo kaipita Imam Shafi'i. Wa amma ma dhahaba, alichokwenda alichopita ilaihi Imamu al-Azam, imam mkubwa anaitwa Azam, huyo Abu Hanifa. Imam Abu Hanifa yeye kapita, fayajuzu, anasema inajuzu naqlu zakati, kuhamisha zaka ila baldatin ukhra, kuipeleka kwenye mji mwingine. Zaka unaweza kuihamisha kuipeleka kwenye mji mwingine. Idha kana lilmuzakki, atakapokuwa yule mwenye kutoa zaka fil baldati al-ukhra, lilmuzakka, atakapokuwa yule anayekuwa zaka fil baldati al-ukhra, ipo katika idha kana lilmuzakki au muzakka mukasra muzakki, kama muzakki tuibadilisheni usiku. Asema idha kana almuzakki, atakapokuwa yule mwenye kutoa zaka, ndo almuzakki mwenye kutoa zaka, kwa almuzakka ndo anayetoa zaka. Kwa atakapokuwa lilmuzakki fil baldati al-ukhra, basi takuwa almuzakki. Itakapokuwa lilmuzakka, yule anayetoa zaka fil baldati al-ukhra, katika mji mwingine. Mfano unampa mtu zaka yuko mji mwingine. Aqaribu, tena wako jamaa, wako jamaa ambao jamaa zako muhtajuna, ambao jamaa wenye kuhitajia. Basi anasema pia hapo naomba Imam Abu Hanifa kapita hivyo, ukizama pia nzuri.
Juna ambao wenye kuhitajia, basi kapita hivyo Imam Abu Hanifa akasema basi utampa huyo huko kwa jamaa yako yuko Pemba anakaa, utampa zaka. Na ndio Abu Hanifa akasema unampe kwa sababu ni jamaa yako ndio yuko mbali tu, mpe zaka yeye. Kapita hivyo. Wakadhalika hivyo hivyo al-Imamu Malik, hata Imam Malik naye kapita hivyo kwamba ikiwa unaweza kumpa zaka mtu mji mwingine ukampa, haina neno, kwa sababu ni jamaa yako zaidi, jamaa yako na unamsaidia, basi mpe hata kama yuko mji mwingine. Kaipita hivyo Imam Malik pia, maana haina ubaya wote. Qala, akasema yajubu bijawazi naqli zakati, kwamba inajuzu kuhamisha zaka idha kanat albaldatu, itakapokuwa ule mji almanqulatu, ule mji ambao unaohamishiwa, ilaiha, kuelekea mji huo, fi safi dhaikati, pia unapokuwa katika dhiki, pia kama mna jamaa lakini mko katika dhiki, pia imepita hivyo. Utakapokuwa ule mji unaopeleka pengine mko katika dhiki, shifahamu kwamba nikipeleka ule mji wana dhiki sasa hivi sana, hali yao si nzuri, kupeleka mji mwingine,
Anasema haina neno, sababu wamo katika fi dhaikatin,
mtata kidoto kama kimefutika kwenye swali, si swali bweyo,
fi dhaikatin ni kwamba ndani ya dhiki, au hajatin,
au kama si dhiki pengine wamo ndani ya katika haja tu, kwamba sasa hivi mji ule unahitaji, wana haja kweli, kwa hiyo zakangu nitachukua nitapelekea wao kwenye ule mji,
iko pana haja waqa'at, ambayo haja hiyo imetuka au imetokea, biha,
kwenye ule mji na haja fulani imetokezea, wanataka msaada mkubwa kusaidiwa, basi zaka unaweza kupeleka kule, kwa sababu wale watu wanahitajia ile haja.
Pia wamepita hivyo, ni rai nzuri. Sin swali tunamalizia, ma hiya zakatul fitri, ni ipi hiyo zakatul fitri ambayo anatoa zakatul fitri baada ya Ramadhani? Wa mata, na wakati gani, shuriati, imeanzishwa au imewekwa, imeanzishwa, wa ma miqdaruha, na kipi kiwango
chake zakatul fitri, kiwango chake?
Jawabu asema hiya allati, hiyo ni zaka ambayo tajibu, inalazimika, bilfitri, katika hiyo fitri, kwa sababu ya fitri, siku ya kula, tayari Ramadhani ishamaliza, fi akhiri, mwisho shahr Ramadhana, unaitwa mwisho wa mwezi wa Ramadhani mubaraka, Ramadhani baraka. Walidhalika, na hiyo na hivyo hivyo, sumiyat, imeitwa, inaitwa pia, sumiyat, inaitwa zakatul fitri, inaitwa zakatul fitri, watusamma, na huitwa zakatul ruusi, zaka ya vichwa,
inaitwa pia katika majina yake,
inaitwa zakatul ruusi wa zakatul
badani, na zaka ya kiwiliwili. Yote majina yake. Zakatul fitri ina majina matatu hayo. Pia inaitwa zakatul badani, ambayo si maarufu jina hili, zaka ya mwili. Vitabu vingine andika, ndani vitabu vingine andika zakatul badani, yani kusikia zakatul badani ndio zakatul fitri, zaka ya mwili wako.
Walaqad shuri'at, hakika imeanzishwa zakatul fitri, zakatul fitri ma'a sawmi Ramadhana, pamoja na ile kufunga mwezi wa Ramadhani, fi sanati wahidati, katika mwaka mmoja. Wa hiya sanatu thalitha, ni thania, ni mwaka wa pili baada alhijra,
Imeanzishwa mwaka wa pili baada ya mtume kuhama al-Mustafawiyya, bwana mtume sallallahu alaihi wasallam alipohama bwana mtume Mustafa, ndio ikawa ni mwaka wa pili ikawa pamoja Ramadhani kufunga na zakatul fitri.
Wa kana dhalika, na ilikuwa hilo fi Shaaban, ilikuwa hilo katika mwezi wa Shaaban, katika mwezi wa Shaaban, fi hadhihi sana, katika mwaka huu. Wa miqdaru hadhihi zakati, na kiwango cha hii zaka, sa'un, ni nini? Lipishi, min ghalibi, ile cha kawaida,
kuti, chakula, albaldati, cha mji, unatoa zaka kile cha kawaida katika chakula cha mji, kile cha kawaida unatoa, allati, chakula ambacho
yaishu fiha al-insanu, anapata anaishi kwa ndani ya chakula hicho mwanadamu. Wayajuzu, na inajuzu, dafu, kutoa, hadhihi zakati, hii zaka, kutoa nini? Nuqudan, ukatoa pesa.
Zakatul fitri inajuzu, wanachuoni wamejuzisha kutoa nuqudan, pesa. Kama siku watu wengine wanatoa pesa, wengine wanatoa mchele, vyakula vya chembe chembe, wengine wanatoa pesa tu.
Anasema inajuzu kutoa pesa fi qauli baadhi al-aimma,
si wanachuoni wote, lakini baadhi ya maimamu. Kwa hivyo wanachuoni mkhtalifiana, wapo maimamu kumjuzisha, wasema pana ubaya. Muhimu siku ile mtu ale kizuri. Sasa unakupa pesa kiwango kile kile, umembadilishia pesa, hapana ubaya,
hapana ubaya.
Sasa pesa anakwenda kununua mwenyewe anachotaka mwenyewe,
anachotaka kutoka na kila zama na zamani yake. Kwa hiyo umejuzisha kuondosha muhimu,
kila mmoja apate kula chakula kizuri na kila mtu akiwa kuleta mchele, kila mtu apeleke mchele,
kila mtu atajaza vipolo. Yeye mwenyewe anasema sasa hivi sasa kitu yenu kwenda
ana mwingine kuweka sawa, sasa nyumba anatafuta kuweka sawa. Kwa hiyo inakuwa nini, lakini uongo itakuwa wengine kupeleka mchele, wengine kutoa pesa, yani na mambo mazuri, kutoa pesa shapata na mchele shapata.
Kwa hivyo
si usome moja kwa moja, hata wewe unaweza kugawa, unaweza kata kwa fitri 20,000 pengine kwa mtu, pengine 20,000 ile kwa niaba ya mchele, kwa mchele kwa 80,000.
Kugawa
kama mtu anatoa laki ukafanya 50,000 kwa watu, kwa mtu pengine mchele kwa mchele wenye thamani 50,000, ukaigawa tu ukapata kuna ukapata na wewe baraka ya tabaruk ile sunna yenyewe, ukatoa kwa chembe chembe, alafu wewe ukapata kutoa na ile ya pesa.
Ukachanganya, sio hapana ubaya. Kwa hivyo tunasema hapa wayajuzu, inajuzu dafu hadhihi zakati, kutoa hii zaka nukudan, ukatoa pesa fi qauli baadhi al-aima, baadhi ya maimamu, wala ba'sa, wala hapana ubaya bitaklilihi,
hii ni kauli ya kuifuata kauli hii, hapana ubaya kuifuata hii kauli kwamba kutoa pesa
haina ubaya, khasatan hasa fil waqti al-hadir,
wakati tunao sema wakati huu zaidi hasa kama utampa mtu pesa na furahi zaidi, anafurahi zaidi na mambo yanakuwa mazuri kuliko mchele sasa hivi. Kwa hivyo maana kumchanganyia kwa nzuri zaidi,
wallahu aalam, lakini baada ya kumalizia kusema wallahu aalam.
Inshallah tutarejea teka alama kuja kwenye tende kuja kuendelea hapo wiki inayokuja.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Hal je sin swali hal dukhulu dukhani, je uingiaji wa moshi fi anfi saimi, katika pua mwenye kufunga, yufsidu sawmahu, itafisidisha itaharibu saumu yake? Jawabu, dhakara alfuqaha, wametaja wanachuoni wa sheria anna kwamba ma la yumkinu lihtirazu anhu, kile ambacho haimkiniki mtu kujikinga nacho,
la yuftiru, kitu ambacho huwezi kujikinga nacho hakitengui Ramadhani, hakiharibu, la yuftiru, hakifungulishi. Kama kabali riki, kama kumeza mate. Mate ukiyameza saumu yabatilika, kwa sababu huna njia wewe, mate usiyameze. Samee kazi simeze mate kwa sababu umefunga, huwezi. Mate ambayo tahiri, lakini mate yanazungumza hapa ya safi, sio mate ya damu.
Min maadini, katika sehemu zake. Alafu waghubari tariki, vumbi la njia,
pia huna njia kujikinga navyo njiani, vumbi lile, umepita gari imeacha vumbi,
ile halifungui saumu. Wa dukhani masnai, na moshi wa kiwandani,
katika kiwanda moshi ile, watu na kazi zao hizo viwandani, mamoshi
nini toshi Ramadhani, haribu Ramadhani.
Au almawqidi, au sehemu ile washa moto tu, moto umeachwa pale, panawashwa ule moshi wake.
Wa gharbalati daqiqi, au yale makapi makapi
ya unga yanakuingia ingia, gharbalati daqiqi, yale makapi makapi ya unga unaposagwa, mfano ngano ile.
Wa dhauqi taami, au
kuonja, uonjaji wa chakula, umeonja, umepika afu umeonja, afu umetema, umeonja machumbimo, kama hivyo
pia unakuwa haifasidishi saumu. Litabikh, lakini hii kwa mwenye kupika, ilikuwa si mpishi, unasema nimeonja sio kama kizuri leo,
wewe utakuwa haifai, kwa sababu wewe si mpishi, kuna ile kuonja kizuri tu. Huyu anaonja sababu yeye ndio anayepika.
Asema washami rawaihi, na kunusa harufu tayyiba,
harufu nzuri nzuri kwa unanusa pia haitobatilisha, haitoharibu saumu,
ukanusa vitu vizuri vizuri. Sin swala shakhsun, mtu lahu malu kathir, ana mali nyingi, walakin, lakini hadha shakhs, huyu mtu madini, mwenye Daiwa. Fahal, je, yajuzu lahu, inajuzu kwake deni alaihi, juu yake, kabla ikhraji
zakati, kabla ya kutoa zaka?
Anza kuonyesha deni lake. Jawabu, anasema zakatu, kwanza tujue zaka faridhatu islamiyatu, zaka ni fardhi ya Kiislamu, thabitatun bil kitabi, imethibiti ndani ya Qur'ani wa sunna na hadithi, wa bil ijma'i, na wanachuoni kwa kauli zao makubaliano, wa hiya, nayo tajibu ala insani, na lazim kwa mwanadamu almaliki, au kwa mtu almaliki mwenye kumiliki, linisabi, kiwango. Wa fi zakati mali, na katika zaka ya mali, la tajibu zakatu, haitowajibika zaka fi nisabihi, katika kiwango chake, ila isipokuwa idha marra, patakapopita alaihi yake
amun hijriyun, mpaka upite mwaka wa hijiria wa Kiislamu. Pita mwaka, umepita
mwaka ndio unatoa zaka, mwaka hadi mwaka. Walakin alfuqaha, lakini wanachuoni wa sheria wa fiqh, qalu, wamesema inna shakhsa, hakika mtu, idha kana indahu malun, atakapokuwa anayo mali, yastahiqu, ambayo inastahiki ikhraja zakati anhu, kutoa zaka kwa mali hiyo, walakinahu, lakini akawa madinun,
ana uwezo wa kutoa zaka lakini ana madeni,
aka walakinahu madin, lakini akawa na madeni, fa innahu, hakika mtu huyo, yabdau awwala, wanachuoni wakisema ataanza mwanzo biqada'i
daini. Wanachuoni kusema ataanza mwanzo kulipa deni. Kwa hiyo una uwezo wa kutoa zaka lakini kumbe una madeni, kwanza lipa madeni, zitoe pesa za madeni ya watu,
lipa madeni alladhi, deni ambalo kwanza lipe deni, alladhi ambalo alayhi, juu yake katika lile. Fa in baqiya shay'un, pindi pakibakia kitu, baada wafai daini, baada ya kulipa deni, wastahaka ikhraj zakati, na kastahiki vile vile utoaji wa zaka anhu, kutokana na hiyo deni, kutokana na hiyo nini mali yake, basi fa innahu, basi hakika mtu huyo yukhriju, atatoa an hadha aljuz'i albaqi,
atatoa hiyo sehemu iliyo
bakia, atatoa sehemu iliyobakia.
Silama ushampa yule mtu deni yake, utapiga hesabu zako deni kama hivyo. Silama mpelekea, lakini muhimu uwe kweli kwamba ya Rabbi, hapa mimi pesa yangu ndio hii milioni 20, hii 50 yote ya watu. Basi ushajua hivyo mwenyewe utatoa ile 20, ile 50 umesema ya watu, utoa mwenyewe, utarejesha sana nini, utajua mwenyewe, lakini unakuwa ile si haki yako kama hivyo. Islamu ukaipeleka kwamba shalipa ndio natoa, haiko hivyo. Islamu unakuamini za watu za watu, haya zako ziko wapi hizi hapa, zitoe zinapo
kama hivyo. Fakat asema wali anna almalika, kwani hakika mwenye kumiliki, almadina, mtu anayemiliki lakini akawa
almadina, kana mwenye
kudaiwa, ana deni, la yuaddu
ghaniya, mesema mtu huyo hatuhesabiwa na
tajiri, kwamba ana tajiri, au qadiran,
au lugha nyingine hatuhesabiwi mwenye uweza, hatuhesabiwi kwamba muweza mazana madeni, hatuhesabiwi mwenye
muweza, au malikan,
au hatuhesabiwi amemiliki, kwamba amemiliki huyo, hatuambiwa amemiliki.
Lianna almala almawjuda, kana hakika mali iliyokuwepo, fi yadaihi, katika mikono yake, kad sara mustahika
lidainina, ishakuwa inastahiki kwa wenye kudai sasa. Ndio maana hatuambua hivyo, sababu ile mali inastahiki wanaodai mali yao.
Wadhalika, na hilo, idha kana dainu, itakapokuwa lile deni, yastaghriqu, limemaliza, jamia malihi, na hivyo itakapokuwa kwa hivyo likuwa lile deni limemaliza mali yake yote,
ndio kabisa, likuwa deni limemaliza mali yake yote, atakuwa mtu anafaa kutoa zaka, hafai. Deni limemaliza mali yote, deni zile pesa akiangalia zote analipa, lakini anazo, lakini kama atalipa zote zina analipa watu zote, yeye habaki na kitu. Imekuwa yeye anazungusha tu hapana chochote, lakini mali akilipa pale anko mweupe. Sasa yule anastahili kutoa zaka, yule anastahili. Ndio maana pengine unaweza kuwa na uwezo, lakini kwa pengine hana uwezo, ni kwa macho tunaona ana uwezo, madeni matupu. Wamo watu kama hao, ana uwezo yule, kumbe hana uwezo, umemwonea huruma, yeye anahangaika tu maskini. Kumbe akipiga hesabu hana chake. Ndio maana tunakwambia mimi siwezi kutoa zaka, unaamba mwongo.
Sababu pesa nayo. Na usimwambie mtu tengine kwa ana madeni.
Wa hadha maana qawlihi, na hii ndio maana kauli yake
Nawawi, ambaye ndio mambo ya fiki, ndio hodari bingwa katika madhhabi ya Shafi, na inategemewa Nawawi alikuwa hodari mambo ya fiki,
alikuwa hodari. Na hii ndio aliposema Imam Nawawi, akasema fil Minhaj,
katika kitabu chake mwenyewe cha fiki Al-Minhaj,
kasemaje? La yamna'u dayn, la yamna'u dayn, haitozuia deni. La yamna'u dayn, deni halizuii
ujuba zakati. Anaitamka kwa fupi Imam Nawawi, kaleta njia ya kisomi tu, ana lugha ya kisomi tu kwamba deni halizuii wajibu wa zaka. Basi utamfahamu vipi wewe? Mbona ushamfahamu kwamba wanachona kwamba kumbe halizuii, kama itakuwa bado uwezo bado itakuwa ni pesa inastahili itolewe, utatoa. Mathalan deni ushatoa pesa mbali za deni, ushazitoa mbali, bado unastahili, haizuii.
Nasema lakini nilikuwa na madeni deni, nishalipa watu, zimebakia milioni 100 tu, bakia nilikuwa na milioni 900, nimelipa watu za 100 tu, tena bado mnaniambia nitoe.
Watu wengine wanaweza kaja kama mtu analia, milioni 900 malipo watu milioni 800, mimi nimebakisha milioni 100 tu. Pia naambiwa yule ustazi ananiambia, yule shehe ananiambia nizitoe hizo hizo. Sasa kwa yule mtu anakuwa kama mgonjwa.
Sasa ile zaka
haiharibu watu milioni 100 tu, alafu Mungu ataikuza ile wewe tu, alafu unasema unazo. Kwa sababu kuna wengine wana milioni 20 tu wanatoa hivyo hivyo, watu wana 20 tu wanatoa, kuna hata milioni 10 tu lakini anatoa. Sasa wewe una 100 ndio toa, huku umelipa pesa zako, ushaambiwa hizo si zako. Na maana hujaambiwa utoe zaka ya milioni 900, sababu zile 800 zote sio zako. Kwa mambo tu hii ilikuwa yako.
Tushafahamu kwa hiyo ndio dini yake. Idha kana la yastaghriqu, asema itakapokuwa ile deni la yastaghriqu, halitomaliza jamia malihi, itakapokuwa haijamaliza mali yake.
Mali yake yote. Imam Nawawi kakusudia hivyo kwamba zaka,
kwamba deni halitozuia
wajibu wa zaka itakapokuwa mathalan ushalipa madeni, kilichobakia Imam Nawawi anakusudia hivyo.
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume amesema la sadaqata,
na Mtume mwenyewe akasema la sadaqata.
Hadithi hiyo akasema hapana zaka illa an
dhahri ghina, illa an dhahri ghina,
isipokuwa mgongo wa mtu ambaye ana uwezo, tajiri, maana kusema mwenye uwezo. Wal ghina, na mtu ghina, uwezo, ghairu mutahaqiqi, utakuwa haujathibiti fi hadhihi alhalati,
katika hali hii utakuwa haujathibiti kwa huyo mtu ambaye atakuwa na madeni, atakuwa hana uwezo, na akilipa mali yote inaenda, akilipa mali yote sio yake, kama ataamua kulipa, huyo atakuwa hana uwezo wa kisheria,
utakuwa hana uwezo. Sasa watu wakadhalika, hivyo hivyo, qala Allahu azza wa jalla, Mwenyezi Mungu amesema, khudhu Muhammad, chukua min amwalihim, katika mali zao.
ikuteremka chukua
Kalimata amwalihim, neno mali amwalihim, tadullu, inatoa dalili ala annahum, juu ya kwamba hawa watu malikuna laha, wamemiliki, ndio wakaambiwa toa katika mali zao, kwa sababu wamemiliki. Wa inda wujubi dain, lakini panapokuwa lipo deni fi mali insani, katika mali ya mtu, la yakunu malikan lahu haqiqiyya au haqiqatun,
au hakuwa mwenye kumiliki kwa haki kwamba ni mmiliki.
Si swala hal yajuzu, je, inajuzu naqlu zakati mali, kuhamisha mali, na naqlu kuhamisha zakati mali, ile zaka ya mali, min baladi, kutoka katika mji, ila ukipeleka mji mwingine.
baladin akhar,
Jawabu anasema al-aslu, asli fi ikhraji zakati, katika utoaji wa zaka, huwa an tu'ta fuqara al-baldati, ni kule kupewa fukara wa mji, allati, ambao yuqimu fiha, wanafanya makazi pale pale, ndio wape insani, wanafanya makazi watu pale, wayujadu fiha, na hupatikana ndani mji huo maluhu,
mali yake hupatikana mji huo, watu wanaiona mali yake, basi wapeni wale wale kwa mji ule ule.
Lianna rasula, kwani hakika bwana Mtume yakulu, akisema, tukhadhu min aghniyaihim, huchukuliwa hizo mali, hizo zaka, huchukuliwa zaka kutoka kwa wale watu wenye uwezo wao, waturaddu, zirejeshwe
ila fuqaraihim. Hadithi nyingine.
Fukara wao, anakusudia wa mji ule ule.
Idha lam yujad, utakapokuwa hapa hajapatikana, fi baldati, katika mji, dafi'i zakati, utakapopatikana katika mji, utakapokuwa hajapatikana katika mji dafi'i zakati, mustahiku, wale ambao wenye kutoa zaka ambao hapa hajapatikana mustahiku, mtu ambaye mwenye kustahiki li zakati zaka. Hadha ma alayhi Shafi'i, hivi ndio alipopita juu yake Imam Shafi'i. Na hivi ndio alipopita kauli hii Imam Shafi'i. Wa amma ma dhahaba ilayhi al-Imam al-A'zam, ama alipopita Imam al-A'zam, imamu mkubwa anaitwa sababu al-A'zam, sababu mwanzo kaja mwanzo zaidi Imam Abu Hanifa ndio mwanzo katika maimamu wanne, ndio mwanzo kaja Imamu Abu Hanifa, alafu ndio kaja maimamu mwingine, kaja mwanzo. Hata masahaba wanasema wanachuoni kwamba aliwawahi wanachuoni tarehe Imam Abu Hanifa aliwahi masahaba, sijui kama saba wale wanne, lakini kidogo mbakia na masahaba wote washakufa, wakawahi masahaba mwisho mwisho na watu wazima na mzee kawahi inasemekana. Kwa hivyo anaitwa Imam, anaitwa al-Imam A'zam, aliwahi tena shakuwa watu wazima, na mmoja Anas, kwa sababu masahaba walikufa mwisho mwisho mwisho, mmoja Anas, mmoja imam, mmoja nani sahaba anaitwa Anas bin Malik. Wakati Mtume alikuwa mdogo sana, na yake nini, basi amefariki mwisho. Kwa hiyo ashakuwa na mtu mzima sana, mpaka anatolewa, alikuwa anatolewa kipindi cha nje, anatolewa nje pate jua. Unaona umri wake ulikuwa mrefu, afariki tena kachelewa. Ndio mwisho mwisho watu wengi walimuona huyo, tuna wale watu waliokuja kuona masahaba ni matabina walimuona mwisho mwisho ni huyo kuja kumuona hapa. Mtu hamjui sahaba alikuwa vipi, ana hamu, mtu hamjui sahaba ndio huyu, anaingia hamu ile, mtu sahaba anaenda kumuona angalau apate dua kwake. Akija na alikuwa tena zeni mwenyewe. Ndio maana siku moja mtazama mwezi na yeye katolewa Imam Anas, sahaba Anas bin Malik katolewa na yeye anasema naye anataka sunna. Unaona kishazoea mazingira ya mkaa, kishakuwa kizee hafahamu lolote, lakini anasema anataka sunna naye ya kuona mwezi. Macho yenyewe hapo tena watu wakamtoa wakamridhisha tu, wakaambia tuangalie mwezi, watu wanaangalia, yeye akasema nishauona. Imam Anas sio mtu mzima maskini, usahaba mshakuwa kizee, anasema nishauona tu kwa shughulisha watu kwa pinda pinda, hebu masala haya, hebu angalia vizuri, labda mshaona hapa, angalia juu hamna kitu, watu haoni, yeye kashika huwa hapa huwa hapa, mpaka kuna mmoja akasema ngoja, akamfaka jicho lake, akamwambia hebu angalia, akasema ushapotea, kumbe kuna kitu kimemkaa hapa, kuna kitu cheupe kimemkaa hapa mwenyewe, kumbe kimemkaa hapa, unaona ndio mwezi ule umemkaa. Kwa hivyo watu wazima pia nafahamu. Inshallah tunamalizia. Kwa hivyo Imam Abu Hanifa tumefika hapo. Fa yajuzu, inajuzu, anasema Imam Abu Hanifa anasema inajuzu naklu zakati, kuhamisha zaka ila baldatin ukhra, zaka kupeleka mji mwingine inajuzu. Wewe uko hapa zaka kupeleka da, ukapata zaka kuda, anasema inajuzu. Imam Abu Hanifa anasema sababu mji ule mtu anapeleka kule, wale watu wana shida gani? Kwa hivyo unaweza ukaihamisha zaka. Idha kana, itakapokuwa lilmuzakki fil baldati al-ukhra, lilmuzakka yule anayetoa zaka fil baldati al-ukhra, katika mji mwingine, ikawa aqaribun, ikawa pia kuna jamaa muhtajuna, kuna jamaa wa karibu pia wanahitajia.
Mfano wewe unaishi hapa na mali zako, lakini baadhi ya watu unawapa kwa Dar es Salaam, unawapa zaka yako, haijakatazwa. Sababu pengine jamaa zako wa karibu wale, pengine kaka yako, mjomba wako, kwa hali zao ngumu, mimi unatumia hizo pesa zaka, anasema haina neno, sababu ni jamaa wa karibu, alafu anahitajia na wao
utawapa. Wakadhalika hivyo hivyo al-Imam Malik vile vile hivyo hivyo amepita Imam Malik. Qala, anasema bijawazi naqli, kwa kujuzu kuhamisha zakati zaka, idha kanat albaldatu manqula, kwa ule mji unaohamishiwa ilaiha zaka, fi dhaikati, bini ndani ya dhiki, au hajati, au na haja,
waqa'at biha, haja ambayo imetuka kwenye ule mji ule, yani imefanyika, kuna haja ambayo imetokezea, waqa'at imetuka, imetokezea,
basi wape. Lakini zaidi sina hakuna hapa
watu mji ule ule zaka, lakini kitokezea zipo sababu utapelekea watu waliokuwa wako mbali.
Sin swali, ma hiya zakatul fitri, ni hipi hiyo zakatul fitri? Wa mata, na katika ni shuriati, imeanzishwa, wa ma miqdaru, kipi kiwango chake? Hiya allati, hii ni zaka ambayo tajibu fil fitri, ina lazima wakati wa fitri, fi akhir shahr Ramadhan, katika mwisho wa Ramadhani mubarak mubarak. Walidhalika, na hivyo hivyo sumiati, imeitwa zakatul fitri, wa tusamma, imeitwa zakatul ruusi wa zakatul badal,
Yote majina yake inaitwa kwa zaka mwili, zaka mwili inaitwa zakatul fitri, inaitwa zakatul mwili,
Zaka ya mwili, yani zakatul badal. Wa baada walaqad shuri'at, na hakika imeanzishwa zakatul fitri ma sawmi Ramadhan, pamoja na kufunga Ramadhani, fi sanati wahida, katika mwaka mmoja. Wa hiya sanatu thalitha thania, ni mwaka wa pili baada ya hijra, baada ya hijra Mustafa al-Mustafawiyya bwana Mtume. Wa kana dhalika, na hiyo ilikuwa fi Shaaban,
imekuja kuwekwa kabisa katika mwezi wa Shaaban, kwamba ifika Ramadhani kumaliza watu wa nini, ilikuwa ndani ya Shaaban kwamba ikifika Ramadhani watu watafunga na watu watoe zakatul fitri katika Shaaban, lakini moja kutekelezeka baada ya hikma za Ramadhani ndio inatekelezeka.
Wa miqdaru hadhihi zakati, na kiwango cha hii zaka, sa'un,
kiwango chake ni pishi, unatoa pishi moja na kwa baba vinne, lakini kwa pishi kwa kilo nafikiri kwa kilo kasorobo, lakini ukifanya mwingine anafanya kilo moja kamili, wanakuwa wanafanya kilo tatu kwa tatu kasorobo.
Anasema min ghalibi, kawaida quti albaldati, kawaida chakula cha mji,
kawaida kile chakula ambacho kinaliwa kwenye mji watu ambao wanakipenda, allati
chakula ambacho allati, mji ambao
yaishu fiha, ambao wanaishi ndani yake al-insanu, mtu ule mji anaoishi, chakula gani wanachotumia zaidi wao wanatoa kile zakati, lakini kwa chembe chembe ndio kwa chakula cha kizuri cha chembe chembe.
Wayajuzu, cha nafaka, wayajuzu, inajuzu dafu kutoa hadhi zakati, zaka hii nukuda, pia inajuzu kutoa ukatoa pesa,
fi kauli baadhi al-aima, kauli ya baadhi ya wanachuoni maimamu wanasema inajuzu ukatoa pesa. Ndio kwa wengine zakatul fitr wanatoa pesa, mtu anakuja ng'ombe 10,000 zaka yangu. Kwa hivyo anatoa zaka na wanachuoni wamejuzisha, sema inajuzu, muhimu umetoa thamani ile ile. Kimpa mtu zile pesa ataenda kununua anachotaka mwenyewe, kilichokuwa kimepungua nyumbani ataika sawa.
Taklidihi khasata, anasema bitaklidihi, anasema kufuata hiyo
hii ya kutoa pesa,
anasema pana ubaya mtu akafuata, ukatoa pesa
mara nyingine ukatoa pesa,
khasatan, hasa hasa
fil waqti alhadiri, hasa hasa katika wakati tulionao, sema alhadiri huu tulionao sasa hivi. Kama mtu anampa pesa zakatul fitri, anasema itakuwa hasa hasa, itakuwa kufuata,
kufanya kama hivi itakuwa ni uzuri, na hasa wakati tulionao. Wallahu aalam, Mwenyezi Mungu ni mwenye kujua.
Wanachuoni wamekhtalifiana ya kutoa zaka, unaweza kuona wengine wanasema hivi, wengine wanasema hivi, lakini muhimu wewe utoe ile thamani ukampa mtu tu, si jambo la kugombana, jambo ambalo wanachuoni wamefanya hivi kwa sababu wameangalia.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma faqihna fi din wa 'allimna ta'wila wa tafsira waj'alna min ibadika salihin. Sallallahu alaihi Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillah.
لله الذي بنعمته تتم الصالحات مجيب الدعوات.